Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Korabo gani?
Collaboration mbili za moto ziko mkononi. Moja ya Aslay.
Nye mumshauri tu, asiwe anatukana watu, asitukane watu kwenye nyimbo. Aimbe kama mashairi kaishiwa aseme, tumpunguzie pete moja endelee kuishi. Maisha yakiwa magumu usikimbilie kutukana watu. Sio kila wimbo unatukanaga watu, kila wimbo unatukana watu, kila wimbo unatukana watu, ndio mwanamuziki. Alafu nyinyi mashabiki yake mpaka vitu ambavyo ni uozo. Mwambieni Nyadundo wa zamani na wa sasa ni tofauti. Nyadundo wa zamani alikuwa anaimba vizuri, Nyadundo wa sasa hivi hajui kuimba. Nyadundo wa sasa hivi anadandia nyimbo za watu, kufanya remix, kutukania watu. Nyadundo wa sasa hivi anataka jeki ili asimame, yeye mwenyewe hawezi tena. Kwa hiyo ajipange. Mimi namuombea aendelee kujipanga, sababu kushindana na Diamond ataka moyo.
Lakini hizi collaboration ambazo zimeandaliwa sasa hivi ambazo bado ziko njiani kutoka, mashabiki wameonekana wakizisubiri kwa hamu kubwa, zinaonekana ni collaboration ambazo zitakuja kuwa kubwa sana. Wewe unazionaje labda?
Korabo inayosubiriwa dunia nzima ni moja tu, H Baba featuring Diamond. Ndio nikwambie leo. Hiyo ndio korabo inayosubiriwa dunia nzima, inasubiri korabo moja tu, H Baba Diamondplatnumz 2.
Kwa hiyo ipo jikoni tayari ama?
Ina asilimia 70. Ina asilimia 70. Sasa mtu akwambia asilimia 70 inaomba kazi imekaribia kuisha. Hiyo ndio collab inayosubiriwa na watu wote. Hizi zingine hamna kitu, hamna jipya. Nyewe mniambie tu jipya lipi? Ukiimba na fulani ndo kuna upya. Hebu wewe la alafu amka una sketch Baba featuring Diamond. Lazima usuke, utataka kusikiliza. Sasa unaimba nyimbo hivyo, melody hizo hizo unarudia, unatoa huku unaweka huku, unatoa huku unaweka huku. Hapana, kama kaishiwa aseme huyu H Baba mpya. Mnaona nimejaa kwenye mikono hivi, ni vitu OG. Sio fake fake, mjipange. Maisha yamebadilika. Ndio maana shingoni umeona.
Shingapi hapo? Shingapi?
Huyo ndo Diamond.
Shingapi hapo? Shingapi hapo?
Mahela mengi. Ni zile lenji zake mbili.
Ati?
Vile virenji vyake vile viwili ndio naviweka hapa.
Niko shingoni hapo.
Dingi, mambo yashabadilika. Unajua ukiwa usafini mambo mengi yanabadilika. Hamjawahi kuona mimi nikivaa hivi nikichafua mkono, hamjawahi kuona. Ila leo nawaambia nimechafua mkono, nimechafua shingo kwa sababu ya Diamondplatnumz Simba anakuambia Chibaba. Hebu ishi hivi. Ishi hivi. Sasa kuna nini kingine? Kwa msanii wenu huyo Nyadundo kama kaishio mashairi.
Hilo ni jina jipi unampa mshikaji?
Ndio jina lake. Anaitwa Nyadundo, ndio jina lake. Anatakiwa afanye mziki mzuri, asitukane waliyemlea. Diamond ni baba yake. Na mimi napiga marufuku kusikia msanii yote akimwongelea Diamond vibaya. Kwa msanii bora mashabiki. Kwa mapinduzi aliyofanya Diamond tumheshimu. Kwa alichokifanya Diamond tumpe heshima yake.
Lakini unamuogopa Huyo Nyadundo.
Nani? Nyadundo mimi nimuogope kwa lipi?
Juzi kwenye ziki kakupita nyuma.
Sasa aliyepita nyuma simuoga.
Na unamdai. Na unamdai.
Yaani hujaelewa? Aliyepita nyuma simuoga.
Sasa unamdai lakini ungemfuata.
Yaani mimi niache interview nimfuate mtu? Siwezi. Mimi naheshimu interview.
Watu wakasema oh anamuogopa. Lakini akikaa kwenye kioo anajikuta anamdai.
Mimi naheshimu interview. Siwezi kuacha interview ili kwa sababu ya mtu. Afu yeye ni nani kwanza kwangu? Labda niulize yeye ni nani kwangu?
Wewe umesamehe.
Kwani wa kwanza kumdhulumu ni mimi?
Umesamehe kwa hiyo.
Kwani wa kwanza kudhulumiwa ni mimi? Mbona msemi kuhusu maisha ya Anjella? Mbona msemi maisha ya wasanii wake? Mbona mzungumzia Anjella yuko Basata? Kwa nini watu waende Basata? Aache kudhulumu watu, aache uselfish, aache roho mbaya. Unajua mimi ni msema kweli, ndio maana watu wengi wananichukia. Na interview nyingi mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanapigiwa simu online TV, wanapigiwa simu msiende kuchukua material kwa Hechi. Unajua mimi taarifa zenu zote ninazo. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, msema kweli atachukiwa na maisha yake yatazidi kuendelea. Mimi hata mtu asipokuja kuchukua habari kwangu, habari utaipata kupitia page yangu ya Instagram. Kwa hiyo vile vinoti vinavyotoka kule vikipitia kwa ule mama, watu wanaitwa pembeni wanapewa, mnajisumbua tu. Jamaa, mimi niwaambie kwa mnajisumbua. Baadhi yenu watu wanachukua mkwanja wasimuoje Chibaba, unajisumbua tu. Kwa sababu mimi kila unaolifanya mimi nalijua, kila naendelea nalijua. Nyadundo apambane na hali yake, asipambane na kuhusu watu kuwatuma, wala mimi usinitumie watu. Nishaga sema usinitumie watu. Fanya yako nifanye yangu.
Kama mara ngapi tunakutumia watu?
Atajijua mwenyewe.
Yeye atajijua yeye. Yeye ajua anaowatuma wote, mimi nawajua. Asijihangaishe, afanye mziki na Diamond amwezi.
Baba Juzi bwana Dangote.
Mtu mwingine, naam. Niite Chidangote. Yes.
Sawa, juzi niliona bwana kuna posti ambayo uliposti pale ukasema kwamba kuna baadhi ya watu wanabeba vyuma wengine wanachukua tuzo. Hii ikoje bwana? Kwa sababu Rayvanny alichukua tuzo Marekani ya Afrima. Wewe ukasema kwamba huyu nani huyu ambaye umempa jina jipya kwamba ukasema kwamba Nyadundo atabeba tuzo ya kubeba vyuma.
Nyadundo anaenda gym akibeba vyuma, ye anaamini kwamba ndio tuzo. Nyie mnamsifia msanii mzuri kwa tuzo ipi? Mnamsifia msanii mzuri kwenye kategori gani ya Afrika? Mnasema msanii mzuri anajulikana wapi? Unajua maana nawaambia vitu mwe mnaelewa kusema msanii mzuri. Msanii mzuri ni kushiriki kwenye mashindano. Diamond usimuona kachukua. Haya, na Rayvanny kachukua, Zuchu kachukua. Yeye anakuwa wapi? Si msanii mzuri mnamsema kila siku. Yeye anakuwa wapi? Ana tuzo zangu zile mbili. H Baba Family Awards. Nimemwambia arudishe, hataki kurudisha.
Labda umwambia lini arudishe tuzo zako?
Alishatangaza arudishe tuzo zangu, anirudishie tu tuzo zangu.
Tangaza mtandaoni ama ulimface kabisa?
Alishatangaza arudishe kwa sababu yuko kinyume na utaratibu wa tuzo zangu. H Baba Family Awards zinaheshimika. Anirudishie.
Labda siku ya kwanza ambayo ulimpelekea hizo tuzo, labda mapokeo yake yalikuwaje?
Kwani wewe hujui? Tuzo ile inaheshimika, ni tuzo ambayo ilitolewa mbele ya mheshimiwa. Mheshimiwa, kwambia mheshimiwa, mheshimiwa mbele ya rais mstaafu kakabidhiwa. Ni heshima nilimpa, lakini sasa yuko kinyume na makubaliano. Kwa hiyo hiyo tuzo sio ya mtu mwingine, ni ya kwangu mimi, ni za kwangu. Namwomba nirudishie, sababu sio za mtu tena, wala zile sio zile za kwetu, zile za nchi zile, hapana. Ile sasa ning'ang'ania, mwache ng'ang'anie, arudishe tuzo zangu. Mimi sina shida na yeye. Akirudisha tuzo maisha mengine yanaendelea. Yes.
Bwana pamoja sana H Baba, tuko pamoja bwana.
Mimi nawashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie. Tumsupport Mbosso, tusupport wasanii wote wa Tanzania, lakini wasanii wasio wabishi kujifunza na kuwekeza. Kujifunza na kuwekeza ni kitu kikubwa sana. Diamond anafanikiwa sababu ya kuwekeza. Nyadundo afanikiwi kwa sababu hana alichowekeza. Labda amewekeza kwa K, hana alichowekeza. Kila siku mnamsifia Uozo, magari yote yamekamatwa. Magari yote yamekamatwa yale, yako polisi.
Zile range mbili.
Katafute kama zimeandikwa tena yale majina. Sijui zikaja pale. Mbona muulizi? Mbona katoa jina? Kwa nini katoa jina? Niliwaambia sijalipiwa zile, mkanibishia. Ndio maana juzi kaja hamna jina pale la K tena. Kwa hiyo yeye kawekeza kwa K, wenzie wanawekeza miradi mikubwa. Hata wakiacha mziki wanaendelea kuishi. Ajifunze kuwekeza, asijifunze kuwekeza kwa mwanamke. Maisha yatakuwa mafupi, mwisho wa siku atatembea kama mweu, atamlaumu kila mtu. Atakuja kusingizia na logo, wakati ya logo anajiroga mwenyewe. Wekeza. Diamond kawekeza. Nawaambia wasanii wenzangu, Diamond kawekeza. Kwa kinachombeba Diamond ni kuwekeza na kuwa na heshima. Diamond ana heshima sana, anamheshimu kila mtu. Na wenyewe wajifunze kupitia Diamond. Yes.
Swali nimalizie kidogo hapo. Baada ya EP ya Mbosso kutoka ni kwamba wanasema kwamba labda kulikuwa kuna haja gani ya Diamondplatnumz kukaa kwenye EP ya Mbosso, na bila shaka hii ndio EP ya kwanza kabisa ya Mbosso.
Diamond ni mkubwa. Diamond ni mkubwa. Kwanza kukaa kwenye EP ya Mbosso ni heshima kubwa sana, sababu Diamond anamkubali kwanza Mbosso. Moja, anamkubali Mbosso. Pili, ni msanii wake. Tatu, Mbosso anafanya vizuri. Nne, sasa hivi Nyadundo yuko chini, Mbosso yuko juu. Nyadundo yuko chini sasa hivi, Mbosso yuko juu. Kwa hiyo piga mahesabu mwenyewe. Nyadundo yuko chini, Mbosso yuko juu. Sasa kuna nini kingine? EP ya Mbosso imefanya vizuri. Yeye alitoa albamu, imeishia.
Ile albamu yake.
Si hamna kitu. Watu yani, ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri. Niliwaambia watu hawatadumu na hawatadumu kweli. Niliwaambia watu wanatoka na wanatoka kweli. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Asipoheshimu fedha, asipomheshimu Diamond, anakwenda na maji. Asikae kumwimbaimba Diamond kila siku. Tumechoka mashairi ya kuimba watu.
Asake wa Tandale.
Kila mstari jina, kila mstari jina. Sasa hoja kusema Asake. Wewe nakuuliza swali. Asake na Diamond nani katangulia kutoka? Unajua wenyewe lazima mwe mnajua yule ni muongo, anawadanganya. Asake na Diamond nani kaanza kutoka? Diamond ndo kaanza kutoka. Diamond kaanza kusuka leo. Yule ni mshamba. Mimi nawaambieni kweli, Nyadundo ni mshamba. Anaongeaga vitu sababu ana wivu.
Usiwe na wivu. Wewe sasa hivi nywele huna za kusuka, huna muonekano. Makovu ya miguu yale ndio unatakiwa uyatibu sasa hivi. Tibu makovu ya miguu na kale kamkorogo kako unakopaka, tibu miguu kwanza. Diamond mwache afanye kazi yake. Diamond bwana ni mtu wa watu. Angalia H Baba leo, maisha yamebadilika kupitia Diamond Platnumz Simba. Sasa kuna nini? Hebu niambie, yeye mimi nilikuwa naye alinibadilisha nini zaidi ya kunidhulumu? Big up Diamond, respect Diamond Platnumz Simba, Dangote, tajiri bilionea. H baba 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 baba, H Dangote.
Pamoja sana.
Haya ndio mabadiliko ya Diamond Platnumz Simba.
Bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?